Mpendwa, ninakukaribisha sana sana katika kipindi chetu pendwa cha kufuatilia maendeleo, mafanikio, ustawi. Mungu ametuahidi kustawi, ametuahidi ustawi sana sana. Ukianza kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili wa tatu, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki alafu nitalikuza jina lako, halafu nitakuzidisha sana sana. Kwa hiyo na ukienda sura ya 13 Mungu akatimiza lile alilomwahidi Ibrahimu na mambo mengi yametokea. Baadaye Mungu alimpa Ibrahimu kwa ahadi ya mtoto kwenye sura ya 15 ya Mwanzo, halafu akamtimizia kwenye sura ya 22 akamtimizia baada ya Ibrahim kutoa sadaka ya mtoto. Sasa akamtimizia mambo mengi zaidi, akazidisha akazidisha, lakini kwenye sura ya 18 ndiyo alimwambia nitakupa mtoto. Lakini leo ninataka tuzame zaidi kwenye kitu kinaitwa zawadi ya siku. Zawadi ya siku ndiyo somo ambalo hasa nitaliangazia. Naomba tushirikiane, naomba tufuatane. Ni somo zuri sana kwamba kila siku kuna zawadi, kila siku kuna zawadi, zawadi ambazo mbingu inazitoa, inaziachilia kwa ajili yetu wote, kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Na nizitaje sasa hizi zawadi zinazopatikana ndani ya siku moja. Ya kwanza ni zawadi ya siku, zawadi ya siku. Siku kukicha, ukiamka, ule muda utakaoamka, saa yoyote utakayoamka, ukaweza kunyanyua mguu wako kitandani ukaushusha chini, ile inamaanisha umepewa zawadi, umepewa zawadi ya saa 24 na unapaswa uitumie vizuri. Anza kwa kumshukuru Mungu katika hiyo zawadi. Hiyo ndiyo jinsi tunapokea zawadi. Mtu yeyote akikupa zawadi lazima utamshukuru. Kwa hiyo na zawadi ya siku tunaipokea kwa kushukuru. Zaburi 118 mstari wa 24 na 25 inasema, siku ni hii aliyoifanya Bwana, nitaifurahia, tutaifurahia na kuishangilia. Alafu anasema, e Bwana utuokoe twakusihi, e Bwana utupe mafanikio. Ile ni mstari wa 25. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni zawadi ya siku. Halafu kuna zawadi ya kucheka, zawadi ya kicheko. Hiyo ni zawadi. Kama unaweza kucheka katika siku, katika maisha yako, unapokutana na watu, mnapochati, mnapozungumza, kicheko ni zawadi. Kicheko ni zawadi. Lakini kuna kicheko, kuna zawadi ya kazi, zawadi ya kazi, kuwa na nafasi ya kufanya kazi, kujua utaenda kufanya kazi wapi, kujua utaamkia wapi. Hilo ni jambo kubwa na ni zawadi kubwa sana kwenye maisha kwa siku yako ya leo, ya kesho na siku zingine. Bila shaka unakubaliana na mimi. Zawadi ya kazi. Kuna zawadi ya fedha, zawadi ya pesa. Hiyo pesa zote ni za Mungu. Hagai 2 mstari wa 8 nasema, fedha ni yangu, dhahabu ni yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unapojaliwa kuzishika, unapojaliwa kujua leo utapokea kiasi fulani, kumbuka hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu ya fedha, kuweza kushika fedha. Kwa hiyo fedha sio zako, fedha ni za Mungu, ila anaziruhusu kupitia kwako. Chochote unachofanya kikakupa pesa, hiyo ni chaneli tu. Kwa hiyo jitambue na utambue chanzo cha pesa zako. Kuna zawadi ya marafiki, zawadi ya marafiki. Marafiki wale ni watu wanaokuzunguka, watu mnaopatana, watu mnaoiva, watu wengine wanaita mashosti, mashosti, shostito, hao. Basi ukiwa na marafiki wema, uwe na uhakika mwisho wako utakuwa mwema, mwenendo wako utakuwa mwema. Biblia inasema hivi, Mithali sura ya 13 mstari wa 20, tembea na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Hiyo haihitaji maelezo sana, iko wazi.
Alafu inaendelea inasema, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Yaani hiyo nayo ni wazi tu, rafiki wa wapumbavu ataumia. Alafu Mithali 27:17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo uso wa mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo wewe kama ni chuma, lazima utafute rafiki ni chuma, sio chuma alafu rafiki ni mbao, hamtapatana, utapata hasara, utapata matatizo. Kwa hiyo kama wewe ni mbao, tafuta rafiki mbao. Kama wewe ni plastiki, utafute rafiki plastiki. Kwa hiyo rafiki ni zawadi ya siku. Yule rafiki uliye naye leo ni zawadi yako ya leo. Kama ni mbaya, ni tatizo lako, sio tatizo la Mungu. Kwa hiyo zawadi ya rafiki. Kuna zawadi ya changamoto au matatizo, problems. Hiyo nayo ni zawadi. Bila matatizo hatuwezi kumtafuta Mungu. Tuna watu wengi wanamtafuta Mungu baada ya kukutana na matatizo. Ameumwa muda mrefu, amefilisika, amepoteza wateja, amepoteza kazi, amepoteza kiungo, amepoteza hiki, amepoteza kile. Anaamua kumtafuta Mungu kama compensation, kama chanzo pia cha amani yake na ushindi wake. Kuna zawadi ya familia, kuwa na familia bora, kuwa na familia tu hata kama sio bora. Ina maana wewe una chanzo, una mahali ulipotokea. Kuna watu hawana familia na hawazijui familia zao. Mama alibakwa, ama amekimbia vita, haijulikani imekuwaje. Kwa hiyo familia ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama wewe uko kwenye setting ya familia, unatokea kwenye familia, wewe una zawadi kubwa, unapaswa kumshukuru Mungu. Kuna zawadi nyingine, zawadi ya kujifunza. Hii zawadi ni muhimu, ni nyeti. Kama una uwezo wa kujifunza, kama una uwezo wa kusoma kitabu, ukachukua maarifa kutoka kwenye kitabu. Kwa mfano, Biblia ni mawazo ya Mungu. Kama unaweza kuisoma na kuielewa na kuidadavua, wewe umepokea zawadi kubwa sana. Kwa hiyo tunapoenda shule kujifunza kusoma, ile ni zawadi, tunaingizwa katika ulimwengu wa zawadi ya ajabu sana. Aha, twende mbele. Kuna zawadi ya kutoa, zawadi ya utoaji. Kuna watu wana kipawa cha utoaji na wengine ni wachoyo, ni wanyimi. Kila siku wanasema sina, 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 na wanaendelea kutokuwa navyo. Kuna mtu mmoja aliambiwa tunaomba baskeli yako ibebe matofali ya kanisa, akasema hii baskeli ni ya kazini. Yule mtu alibaki maskini mpaka kuzeeka, mpaka kustafu, hajawahi kununua zaidi ya baskeli na hajawahi kumiliki zaidi ya hiyo baskeli. Kwa nini? Sio mtoaji. Mungu hawezi kuachilia vitu wakati wewe sio mtoaji. Hawezi kukupa vitu kwa sababu wewe sio mtoaji. Hautampa faida. Yaani vitu anavyoachilia kwako havina faida kwake kwa sababu haviendi kwa watu. Kwa hiyo unapokuwa mtoaji, hiyo ni zawadi kubwa sana na wewe utakuwa mwenye kufanikiwa. Zawadi ya siku ya utoaji, kuwa na uwezo wa kuwa mtoaji. Kuna zawadi ya shukurani, moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani, kila unachokifanya, kila unachofanikiwa, kila hatua ya maisha yako, jenga tabia ya kushukuru. Shukuru kwenye kila hatua. Mwambie Mungu nakushukuru, Mungu nakutukuza. Zaburi ya 52 mstari wa 9 nasema nitakushukuru kwa kuwa umenijibu. Zaburi 118 mstari wa 21 nasema nitamshukuru Bwana kwa kuwa amenijibu. Nitakushukuru kwa kuwa umenijibu. Ni muhimu sana kujua hayo mambo. Aha. Kwa hiyo kuna zawadi ya shukurani. Kuna zawadi ya upendo, the gift of love. Kuweza kumpenda mtu, kuweza kupendwa ama kupokea upendo kutoka kwa watu wengine. Kuna mwingine anamwambia unampenda na unataka mfanye kazi pamoja naye, unapenda kazi yake, unapenda juhudi yake, unapenda tabia yake fulani, lakini anasema hapana, Sitaki, basi anakuwa hawezi kuwa mtoaji, hana gift of giving. Kwa sababu anatakiwa achunguze, aone huyu mtu ana nia gani, anatokea wapi, atoe kile ambacho anacho. Kuna zawadi nyingine, zawadi ya ndoto, zawadi ya kuota ndoto, zawadi ya kuwa na maono. Hiyo ni zawadi kubwa sana. Kuna siku ambayo maono yako yalianza. Kuna siku ambayo wazo la maono yako lilikuja ndani yako na ukalifanyia kazi, ukalichangamkia na ukafika mbali sana. Kila mtu mahali alipo ni kutokana na ndoto yake, kutokana na maono yake, kutokana ama ameyajua maono ama ameyakosa maono. Methali 25 mstari wa 2 unasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo na ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Maana yake ni nini? Ndoto yako imefichwa ili isije ikapatikana kirahisi na watu wabaya ukapoteza. Kwa hiyo Mungu huficha ndoto na vipawa vya watu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Nimezungumzia zawadi za siku ambazo mbingu inaachilia kwa siku ili wewe uweze kufurahia maisha, ili wewe uweze kufaidi, kumfurahia Mungu na kuishangilia siku yako na maisha yako yakatofautishwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia chaneli yetu kwenye YouTube, Mwalimu Emmanuel David Shilatu, Mwalimu Emmanuel Shilatu, utanipata na utaendelea kufaidi haya mafundisho. Nikutakie baraka za Bwana, nikutakie mafanikio, nikutakie furaha, nikutakie kicheko, nikutakie neema kubwa kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki sana.